Mtazamaji, ni Sandaland the only one. Unaweza kumuona hapo. Huwezi amini, Sandaland the only one anarudi ndani baada ya kusikia goli limepatikana. Sandaland the only one anarudi ndani kwenda kushangilia, na hali ndivyo ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso hapa. Goli lilivyopatikana la pili, watu wanashangilia Sandaland the only one, na hivi ndivyo vinavyoendelea nje ya uwanja. Ni shura
Muhimu pointi tatu dada. Muhimu pointi tatu.
ndio
Tatu za leo na tatu zile na sita. Na sita.
lakini tia maji nyingi
Nina sita kaka. Nina sita.
Matokeo umefurahia?
Nina sita.
Ndio, ndio ulitarajia matokeo haya?
Muhimu pointi sita. Muhimu pointi sita. Pointi sita. Muhimu pointi sita.
Umefurahishwa?
Muhimu pointi sita.
Ni nje ya uwanja, hizi ni shangwe za mashabiki wa soka wakiwa hawaamini. Dada umefurahi kweli kweli, hongera dada yangu. Ulikuwa unalia wewe, dakika chache zilizopita ulikuwa unalia, uongo? Okay, ni nje ya uwanja. Matokeo yamekuwa ya tofauti sana na matarajio ya watu, zikiwa zimesalia dakika chache, lakini matokeo yaliyotokea yameweza kubadili kila kitu, na huwezi amini matokeo ndio ya namna hiyo. Wow. Safi kaka, uko poa kaka. Bwana, hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Dakika za jioni.
Jioni kabisa bila kutegemea, yani watu walishaanza kukata tamaa, lakini tunasema haishi mpaka ishe.
Ndio.
Hii ndio iliyotokea leo.
Na hii ndio maana halisi ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Mkapa hatoki mtu, na tunashukuru Mungu pointi tatu tumezipata, tunatimiza pointi sita.
Ndio. Ndio.
Tunawafuata wa jamaa, lakini tunahitajika kuangalia wapi tulipokosea, ambapo tumecheza chini ya kiwango, ili kwenda kurekebisha mapungufu yetu tuweze kupata matokeo mazuri.
Ndio. Lakini inaonekana tia maji tia maji sana dakika za jioni.
Ni kweli kabisa tia maji tia maji, kwa sababu tunaona kabisa wachezaji walicheza chini ya kiwango, lakini mwisho wa siku walipambania mambo ya klabu ya Simba na kuipambania Tanzania ili kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri, tuweze kujiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu.
Ndio. Na umefurahi matokeo uliyopata.
Nimefurahi sana.
Tuma salamu kwa mtani Young Africans.
Mtani unasubiriwa na TP Mazembe Dar es Salaam, lakini sisi tunaelekea nje tukiwa na pointi sita.
Ndio.
Aendelee kubaki na pointi zake moja, lakini mwisho wa siku lazima ajulikane nani mtaalamu wa mechi za kimataifa.
Ndio. Safari unaionaje sasa? Safari ya hatua makundi unaionaje baada ya matokeo haya?
Safari ya hatua ya makundi kwa kweli of course ni ngumu, lakini mwisho wa siku mkubwa lazima awe mkubwa katika mashindano haya.
Ndio.
Simba ataendelea kuwa giant na tunaendelea kutafuta pointi tatu zingine ambazo zitatufanya tufuzu hatua ya makundi, hatua ya nani, ya robo finali.
Jitambulishe jina lako kwa wasio kufahamu.
Binafsi naitwa Hamdani Habibu Mhina, katibu wa tawi la Simba SMT, lakini pia mweka hazina msaidizi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam.
Shukrani kaka.
Asante sana.
Ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, tunazungumza na mashabiki wa soka. Hizi ni shangwe na shamra shamra, watu wakiwa wana furaha kweli kweli na tabasamu.